Dunia imebeba mazito sana kwenye mioyo ya watu wengi. Naitwa Jay. Mimi ni muhanga ninayejitolea kwenye mapenzi na sasa nipo gerezani.
Ana miezi 6 sasa yupo selo, na kesi yake ilisimamiwa na mawakili takribani ya wanne, lakini walishindwa kwa sababu mtuhumiwa hakutaka kutoa ushirikiano. Na hii kesi wewe ndio umeichukua. Je, utafanikiwa juu ya hili?
Nimeichunguza kesi yake ndani ya miezi 3 sasa, na ushahidi upo wazi 100% ya kuwa huru.
Na ndio maana miezi 6 yote hiyo yupo selo na kesi yake ikichunguzwa. Mwezi ujao anasimamishwa kizimbani. Ushahidi usipokamilika atafungwa.
Nitajitahidi kadri niwezavyo ili niweze kumsaidia. Mr. J, una mwaka sasa upo Musela, na kila mwanasheria anapojitokeza kukusaidia utoke kwenye kesi yako, wote umewakataa. Je, nimeisoma kesi yako na kuifuatilia takribani ya miezi 3, lakini inaonyesha hahusiki na kitu chochote. Mimi nipo kwa ajili ya kukupambania, nahitaji kujua sababu yoyote. Je, mwezi ujao unapelekwa kizimbani, na asipotokea mwanasheria yoyote wa kukutetea, basi utapelekwa moja kwa moja magereza. Hivyo basi, nilikuwa nahitaji nikusaidie. Je, mbona ongei chochote?
Karibu yangu mimi sina tena wa kumsogeza, na ukiwa mbali nami na wewe seka. Naogopa sijeenda ukaondoka ukauacha moyo wangu nalia. Maumivu ya mapenzi yanatesa, unaweza ukapotea kabisa. Licha ya mapenzi yangu, upendo wangu kwako, ukurasa wa mapenzi yangu moyoni mwako upo.
Sikuwa na budi, ilinibidi nifanye hivyo.
Jela, jela ya mapenzi, nimejifunga jela, jela ya mapenzi.
Nakumbuka siku ya kwanza nilipokutana naye, ilikuwa ni siku mbaya sana kwangu, na ndio siku ambayo nilikutana na yeye. Ilinibidi nimsaidie kwa sababu nilimkuta katika mazingira magumu sana. Nilikuwa nakimbizwa baada ya kuiba, lakini nilihisi kitu sehemu niliyojificha. Nilipoangalia nilimkuta binti nisiyemjua.
Akiwa katika hali mbaya sana. Nilifikiria kumwacha, lakini roho ya huruma ilinijia. Nikaamua nimsaidie, maana kama ningemwacha angefariki dunia. Kama unavyoona mdogo wangu, wanasemaga siku ya kufanya ni miti iliyoteleza, na leo ni siku mbaya sana kwangu, lakini nimeshindwa kabisa kulivumilia hili. Nimeamua kumpa msaada. Sijataka kulifanya la kwangu tu, najua hili ni letu sote, kwa nahitaji ushirikiano wako.
Hivi bro, kitu ambacho mkifanya hapo mkifikiria kweli? Maana mtu mjui amjuani, unafika tu unampa msaada. Vipi kesho akija kufa huyo? Inakuwaje hapa? Hebu njoo kwanza tuzungumze hapo nje.
Kwani wewe Monster unapigaje wewe?
Sasa hivi zimebaki picha na kukumbuka, ndo nimeamini kweli nilifanya makosa. Ulikuwa unalalamika, mai unafoka, niache pombe masigara mekuchosha. Ona sasa hivi umeondoka, umeniacha mwenyewe.
Hivi bwanangu, wewe mwenyewe ulipo hapo na majengo yako kibao, una mikasa yako kibao, una matatizo yako kibao. Unamchukua yule demu, una labda nyungu ule mjomba wangu utakuja kuchomeka unajua. Utakuja kuchomeka kicha wangu. Unafika tu unamwacha, unamweka magetoni pale, anakaa, anakula, analala. Wewe mjomba wangu. Oa. Mimi nakukana kama mwanao, familia tumetoka mbali. Mama yako wewe ndo mamangu mimi. Baba yako wewe ndo babangu mimi. Leo unakuja kufanya upumbavu eti mimi nichekelee. Eh? Fanya mpango. Yule demu atoke yule. Mrudishe uliko mkuta. Mrudishe uliko mkuta mwanangu. Sisi tukachomeka mjomba wangu.
Sikia mdogo wangu, nikwambie kitu kimoja au vipi? Unajua si binadamu kuna muda inabidi tuwe na roho ya huruma. Sawa, tuna roho mbaya kutokana na maisha ambayo tunaishi. Tuna roho mbaya kutokana labda na mazingira ambayo tunaishi. Ila kuna muda roho ya huruma inakuja ujue. Si binadamu mdogo wangu. Unajua yule Kishawai nimemkuta katika mazingira mabovu sana. Yaani anaumwa, yani nasielewi ana tatizo gani, issue ni nini. Kwa hiyo mimi kibinadamu nikaamua nimchukue nimpe msaada nimlete mpaka magetoni. Najua baada ya kumpa matibabu atakapokaa sawa atanielekeza kwamba alikuwa katika mazingira gani na kitu gani ambacho kimemkuta. Kwa hiyo mdogo wangu unapokuja kama hivi unanitolea namba, yani unanitolea kodi afu uniulize yani, oh blaza labda kuna moja mbili tatu vipi mbona yule dada mazingira kama yale magetoni? Wewe unaanza kulopoka tu unapiga makelele. Kwamba unataka sasa hapa mtaani kila mmoja ajue kama tuna binadamu yupo ndani pale afu tumjue. Acha kuchukulia baridi, ujue yule binadamu mdogo wangu. Sasa sikiliza nikwambie. Yule demu ana matatizo anaonekana. Sawa. Na matatizo aliyokuwa nayo mimi siyafahamu. Sijui umenielewa. Kwa hiyo cha kufanya wewe kula buyu. Tumpe msaada yule demu. Atakapokuwa sawa, mimi nadhani kila kitu tutakifahamu. Ila huu sio muda wa kupiga piga makelele kwamba kila mmoja ajue tuna mtu yupo ndani.
Kwa hiyo wewe umekuwa baba huruma sasa hivi. Kwa kila mtu unamkuta njiani unamsaidia saidia tu kifarafara tu. Bro.
Unakunya pembeni bro. Bro unakunya pembeni unajua. Oa, sikiliza nikwambie. Kauli yangu ile ile tu. Yule kidemjao muondoe. Yule kideujao muondoe. Maliza kwanza matatizo yako ambayo ulikuwa nayo wewe. Matatizo yako hujamaliza blaza. Mbona kiuka miko ya kimila? Desturi na tamaduni ya nchi inasemaje? Wengi waliochekelea wakachekelewa. Kwa hiyo wewe angalia namba zako unazitoaje? Oa, mimi sijachekelea hivyo bro. Yaani sijachekelea.
Umesikia? Cha kufanya ujue nini? Tumpe msaada yule kishauai. Naomba ungane na mimi kwenye hilo. Alafu kila kitu kitakuwa fresh.
Oa bro. Unaniahidi kabisa kuwa yule kidemjao akipona anaondoka. Si ndio hivyo? Mimi nipo na wewe sawa. Basi yule demu akipona naomba aondoke.
Yaani umeona, akishakaa sawa tu, mimi nitakachokifanya ni kumchukulia maelezo. Nikishajua kwamba alikuwa katika mazingira gani, kitu gani kilichomkuta, yule anaondoka mwanangu. Yaani hiyo haipingwi yani.
Nitakuwa bega kwa bega na wewe mpaka yule kidemjao atoke pale.
Niliamua kuchukua majukumu ya kumsaidia, japokuwa simjui anijui. Lengo ni kumuona akiwa katika afya njema na aondoke hapo akiwa salama. Lakini kwenye msaada kuna mambo mengi yaliyotokea, ila sikujali hilo, nilijali afya yake.
Je, mimi cha kwanza napenda nikushukuru. Maana bila wewe nisingefika hapa nilipofikia. Maana jana nilikuwa na hali mbaya sana. Lakini nasema asante, maana sina chingine cha kusema juu yako.
Pole sana. Lakini pia mimi sio mtu wa kunipa shukrani kiasi hicho. Wa kumshukuru ni Mwenyezi Mungu. Unajua Mwenyezi Mungu ndo mpangaji wa haya yote. Mimi nilikuwa kama daraja tu kukufanya wewe uwe sawa. Kwa hiyo nisingependa unipe shukrani sana, yani kupitiliza. Na kwa sababu ushakuwa sawa, hiyo mimi ndo furaha yangu. Nimepambana, nimefanya kila kitu ili mradi wewe uweze kuwa sawa. Kwa hiyo sina budi kukuruhusu uende kwa sasa hivi, ukaendelee na maisha yako mengine, na hata sisi pia hapa tubaki na maisha yetu mengine. Kwa hiyo unaweza tu ukaenda. Vipi? Mbona kama uko sawa? Kuna shida yoyote?
Je, kakaangu, kwa kweli mimi hapo unaponiona sina pa kwenda, kwa sababu hata huko kwetu nilipotoka nimekimbia matatizo. Yaani kifupi je, sijui nikwambieje, lakini acha tu nikwambie ukweli. Mimi nilikuwa na familia yetu, baba, mama, mama wadogo na shangazi. Babangu alikuwa mwanajeshi mstaafu, lakini babangu alifariki kwa ugonjwa wa kansa.
Na baada tu ya baba kufariki, mama yangu naye akafariki kwa presha. Baada ya wazazi wangu wote wawili kufariki, ndugu wakaanza kugombana na kuanza kugombania mali. Hivyo basi ndugu zangu walipanga kutaka kuniua, na mimi ndipo nilipoamua kukimbia na mpaka kufikia hapa, na mpaka kupata matatizo ambayo mmenikuta nayo. Lakini tu niseme asante kwa kunisaidia, ila kiukweli mimi sina pa kuelekea Jay. Kwa hiyo mimi ninachokuomba Kajei, unisikie hata mwezi mmoja tu, huku nikienda kujitafutia kazi, nipate tu kazi hata mantilie ambayo itanifanya niweze kujikimu mahitaji yangu. Maana hata nikiondoka kwako sina sehemu nyingine ya kwenda.
Pole sana kwa historia yako ya kusikitisha, lakini pia mimi sio wa kunishukuru. Kwa kumshukuru ni Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mwenyezi Mungu ndio mpangaji wa mambo yote. Mimi ni kama njia tu kwako, na furaha yangu ni kukuona wewe umepona, na ndiyo kitu ambacho nilikuwa nakipambania kwa muda mrefu, ili mradi wewe uweze kuwa sawa na nijue shida ni nini na kimekukuta kitu gani. Lakini kwa sababu umenielezea matatizo yote yaliyokukuta, changamoto zote ulizopitia, mimi sina budi kukuruhusu uondoke. Utaendelea kubaki hapa, utakuwa na sisi hapa. Maisha yetu kama unavyoona, lazima tupambane ndio tule. Kwa hiyo kwa sababu umesema hata wewe pia uweze ukakaa hivi hivi, unatamani upate kazi hata ya mama ntilie, basi hata mimi nitalipambania hilo, na imani utapata kazi na utafanya na maisha mengine yataendelea. Kama unavyojua mimi naishi na mdogo wangu tu hapa. Kula yetu Mwenyezi Mungu ndo anajua, lakini hatujawahi kushinda na njaa. Na kama tunashinda na njaa, basi ujue tumeshindwa kupambana kabisa. Na kama tumepambana, tumepambana mpaka dakika 90, tumekosa. Kwa hiyo tutakachokula sisi ndicho utakachokula wewe, hakuna kitakachobadilika. Japokuwa maisha yetu tunaoishi Mungu mwenyewe ndo anajua. Na kama unavyoniona na kama unavyotuona mimi na mdogo wangu, maisha yetu yani pangu pakavu tia mchuzi. Lakini hakuna shida, kwa sababu wewe mwenyewe umependa kuishi hapa kutokana na matatizo uliokuwa nayo, na kwa hiyo utakuwa hapa dada yangu. Na pia naomba uwe free, jisikie huru. Yaani hayo matatizo yote yaliyotokea naomba uyasahau kabisa. Mimi na imani hapo uko sehemu salama. Kwa hiyo utaendelea kuishi hapa.
Sina cha kusema Jay, zaidi ya kusema asante kwa upendo wote ulionionyesha tangia nimekaa hapa.
Sina cha kusema zaidi ya asante.
Nilitamani kujua baada ya hapo ikawaje?
Mungu aliumba mapenzi, akaumba na moyo, akaumba na moyo, akaumba na moyo, akaumba na moyo. Tukajikuta tunaingia kwenye bahari ya mapenzi, tukazama kabisa kwenye kina kirefu. Ukatokea mpasuko mkubwa, ikapelekea damu kumwagika.
Kilitokea nini?
Unataka kujua?